Na kwingineko ni kwamba wagonjwa katika hospitali za umma za kaunti ya Machakos wanahangaika huku huduma za matibabu zikikwama kufuatia mgomo unaoendelea wa wahudumu wa afya. Mgomo huo umeingia siku ya sita na vitanda katika hospitali za Machakos Level 5 na Kangundo Level 5 vimesalia bila wagonjwa huku wakitatizika kukosa huduma. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mary Muoki, wauguzi katika kaunti ya Machakos wanaitaka kaunti kutekeleza makubaliano yao kabla ya wao kukubali kurejea kazini.
Ni taswira ya kuhuzunisha katika hospitali ya Machakos Level 5. Wodi ambazo hapo awali zilijaa shughuli sasa zimesalia kimya. Kitanda baada ya kitanda zote hazina wagonjwa. Wagonjwa waliharakishwa kuondoka hospitalini mgomo wa wauguzi ulipoanza. Waliosalia ni wale ambao ndugu au jamaa zao hawajafika hospitalini kuwachukua. Wanasema waliachwa hapo waangamie bila huduma yeyote, hali zao zikizidi kuwa mbaya kila saa.
Kwa siku kama 3 zimepita, tumekuwa hapa na tunajaribu kusaidiana tu na mama yetu. Sisi hatuna msaada na tumeambiwa sasa tuweze kumpeleka hospitali. Tumejaribu kwenda hizi hospitali za private na tumeshindwa kutoka kwa sababu hatuna uwezo.
Katika hospitali ya Kangundo Level 5 hali si tofauti. Wagonjwa wameketi na wanajifunga vidonda, vidonda vikianza kuoza, wakisubiri msaada usiofika. Wagonjwa hao ni waathiriwa wa mvutano kati ya wauguzi na serikali ya kaunti.
Niko hapa kwa ajili ya kijana wangu. Alishomeka, so alikuwa anapata treatment hapa, na from last week hajapata matibabu, aoshwi, ako tu hapa na amedischargiwa. So sijui nifanye nini.
Sisi tunaumia hapa. Sisi makosa yetu, sisi unadischargiwa huwezi tembea na unaambiwa uende nyumbani. Sasa nashindwa tutafanyaje?
Seneta wa Machakos Agnes Kavindu alizuru hospitali hizo mbili, taswira ikitamausha sana.
Terrible cases, strokes, people in oxygen, people with broken legs, and they've all been discharged to go home. And so I'm saying that those patients should not be discharged. Governor should find a quick solution to the issues that are running here.
Mgomo wa wauguzi ulianza usiku wa kuamkia Alhamisi ya Agosti tarehe 7. Wanasema serikali ya kaunti imevunja ahadi, imekataa kutekeleza makubaliano ya kurejea kazini, kuchelewesha malipo na kupuuza maswala ya kupandishwa vyeo. Matokeo yake, hospitali mbili kuu za rufaa zimelazimika kuwaruhusu wagonjwa wote kuondoka kwa haraka au kuwapeleka hospitali nyingine, na hivyo kuongeza mzigo wa kaunti jirani ambazo tayari zimelemewa. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.